Usiache kusubscribe, kushare, kulike na comment. Anuwaar Online TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ورسولنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ni muumba wa kila kitu, lakini pia muumba wa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo. Mungu ambaye ametupa uhai na akatufadhilisha na akatufanya sisi wanadamu kuwa ni viumbe bora. Rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na ahli zake na sahaba zake pia. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, majibu ambayo si yenye kupendeza. Faqalat, akasema kumwambia Mtume, ilaika anni, achana na mimi. Hayo majibu anamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ilaika anni, achana na mimi, fa innaka lam tusab bimusibati, kwa hakika wewe hujaguswa na chochote katika msiba wangu. Katika uzuri eh? Yani Mtume kamlingania kheri, lakini yeye badala ya kurejesha majibu mazuri, lakini yaonekana baadaye, kwanza hakujua kwamba huyu anamjibu ni mtu aina gani, hakufahamu kwamba ni mtume, lakini kwa sababu tu hana subira akamjibu Mtume ilaika anni, kwamba achana na mimi, fa innaka lam tusab bi musibati, kwa hakika wewe hujaguswa na chochote katika msiba wangu. Baada ya maneno haya, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka zake. Alipoondoka yule mama akaulizwa, unamfahamu huyu ambaye umemjibu majibu haya? Faqalat la, akasema simjui. Akaambiwa, faqila laha, akaambiwa innahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, huyo ulimjibu hayo majibu ndiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, mama huyu kwa maelezo hayo alitaharuki sana, akaona nini afanye, hakuna njia nyingine ila ni kwenda kutaka radhi na msamaha kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faatat baba nabii sallallahu alaihi wasallam, yule mwanamama akaondoka akaenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falam tajid indahu bawabina, alipofika pale nyumbani kwa Mtume hakuwakuta wale walinzi wa Mtume pale nyumbani kwake, ambao kazi yao ni kufungua milango kuwafungulia wageni ambao wamekuja nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Eleka uzuri. Alipofika pale, kwa sababu hakuwakuta wale bawabina wale ambao Kazi yao ni kufungua milango. Yeye alisukuma mlango akaingia moja kwa moja ndani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipoingia ndani tu akamkuta Mtume ameketi. Faqalat, akamwambia Mtume, lam a'rifuka, Mtume naomba radhi, mimi sikujua naongea na nani. Baada ya mazungumzo yangu na wewe ulipoondoka, ndio naambiwa kwamba yule ni nabii. Kwa kweli nimejisikia vibaya, nimesikia huzuni kubwa, kwa hiyo nimekuja kutaka radhi, unisamehe, lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye pia anisamehe. Ni majibu gani ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyemjibu mama huyu? Faqala, Mtume akasema, innama sabru inda sadamati alula. Mtume alimjibu maneno akamwambia, innama sabru, na neno hii innama Mtume alipolizungumza limeanza na adatu hasri. Hupenda neno hili kulisema mara kwa mara. Ikija innama, basi tafsiri yake kwa hakika si vinginevyo, haya ninayoyaeleza ndivyo yalivyo. Kwa Mtume akaanza na adatu hasri, akaambia innama sabru inda sadamati alula, akaambia kwa hakika subira ni pale ambapo umepata pigo la mwanzo. Lugha ile inaeleweka vizuri? Lugha ile inaeleweka vizuri? Naam. Innama sabru inda sadamati alula, kwa hakika subira ni pale ambapo umepata pigo la mwanzo kabisa. Nitatoa mfano. Kwa mfano, umefiwa na mwanao, umefiwa na mkeo, umefiwa na mzazi wako. Baada ya kufiwa ukasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna lillahi, kwa hakika sisi wote ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa inna ilaihi rajiun, na hakika sisi sote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wenye kurejea kwake. Shida nzuri. Lakini pia akasema maneno ambayo hayafai, na akaona kana kwamba Mungu kamdhalilisha, Mungu kamuonea, Mungu kampa mabalaa makubwa. Sasa baada ya kutoa maneno ambayo pengine yakakupelekea katika kufuru, basi ushapata dhambi tayari, na siku ya Kiyama utakuwa katika watu wenye hasara. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamjibu huyu mama akamwambia, innama sabru inda sadamati alula, kwa hakika ya subira ni pale ambapo umepata pigo la mwanzoni kabisa. Yaani baada ya kupata mtihani ukaamini kabisa mtihani huu kauleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia Mwenyezi Mungu atauondosha mtihani huu. Nafikiri nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo haya ndio majibu ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimjibu mwana mama yule. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Bukhari na Imamu Muslim. Wa fi riwayatin li Muslim, na katika riwaya ya Imam Muslim asema tabki ala sabiyin laha, huyu mwanamama alikuwa analia, kilichokuwa kikimliza ni kumlilia mwanawe. Sawa, haya mapokezi Imam Muslim. Wakati anamlilia mwanawe, Allah akamletea mtihani mwingine, amefika mtume wa Mungu, lakini akamuhusia jambo kubwa la subira na kumcha Mungu, lakini akamwambia ilaika anni, achana na mimi bwana, niondokee hapa. Fa innaka lam tusabbi musibati, kwa hakika wewe hujaguswa na chochote katika msiba wangu, kwa hiyo huna maana kuondoka zako. Kwa hiyo ndugu zangu, utaona namna gani mama huyu alifeli Kwa sababu ucha Mungu ulikuwa ni mdogo, lakini pia hakuwa na subira, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuhusia subira. Peleka vizuri eh? Na ipo hadithi hapa ya Abu Huraira ambayo tulisema siku ile Abu Huraira ili si jina lake. Nakumbuka Abu Huraira jina lake anaitwa Abdurrahman ibn Sakhri. Akipenda sana kufuga paka. Wakati huo wanaingia ndani, wanaparamia miguuni juu ya kiti na hivi na hivi, basi yeye huona raha sana. Wakazaana kwa wengi kwa nyumbani, ni mifugo hii. Basi akaitwa Abu Huraira, yani baba paka, baba ambaye anapenda nini? Paka. Lakini jina lake ni Abdurrahman bin Sakhri. Sawa. Qala, anasema naam, hadithi inasema wa an Abi Hurairah radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, imesimuliwa hadithi na Abu Hurairah kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, yaqulu Allah ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu. Hii ni hadithi al-Qudusi, hadithi al-Qudusi ama hadithi ar-Rabbani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, mali abdi almu'mini indi jazaa'un idha qabadtu safiyahu fi ahli dunya am min ahli dunya thumma ihtasabahu illa aljanna. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mali abdi almu'mini indi jazaa'un, hana mja wangu malipo kutoka kwangu, idha qabadtu safiyahu, pindi ninapochukua kipenzi chake, min ahli dunya, katika watu wa duniani, thumma ihtasabahu, kisha mawazo yake na akili yake yote akaielekeza kwangu mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala, akajizuia na kusema mabaya, akajizuia na kufanya mabaya, basi Mungu asema illa aljanna, hana malipo zaidi ya pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio kama inaeleweka vizuri hapo. In huwa illa wahyu yuha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anapozungumza mambo hazungumzi kwa ajili ya kuifurahisha nafsi yake, bali anapozungumza mambo ule ni wahyi kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume alishasema kwamba umri wa umati wangu ma baina 60 wa 70, ni kati ya miaka 60 na 70. Hapa katikati mtu anaweza kaishi. Na kauli hii imethibiti. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefariki akiwa na miaka 63. Tunaeleka vizuri. Kwa kama kuna mtu humu ndani ana miaka 70, 75, 80, wazee wetu kama hawa wajue kwamba wamekula ofa kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ofa hiyo wanatakiwa waitumie vizuri. Sawa eh? Kwa hiyo maisha ya duniani yana muda maalum, lakini maisha ya akhera hayana muda maalum.
Hakuna shekhe wala ustadhi wala sharifu ambaye aweza akakwambia kwamba kuna mahala kasoma kwamba baada ya sisi kufa dunia ikaondoka, halafu Mungu akawahukumu watu siku ya Kiyama, wa peponi wakaingia peponi na wa motoni wakaingia motoni. Halafu akakwambia kuna aya ama hadithi Mungu anasema ama Mtume anasema baada ya miaka kadhaa tutarudi tena duniani. Nimepata kusikia hilo? Nimepata kusikia kwamba baada ya miaka kadhaa ya akhera tutarejea tena duniani, tuje tuishi hapa, tuoe, tulinda kila kitu kama hivi. Nimepata kusikia? Kwa hiyo maisha ya akhera ni maisha ambayo hayana muda maalum, ni maisha ya kudumu ya milele. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akishakuahidi janna na siku ya Kiyama pia akakulipa hiyo janna, basi mjue katika watu waliofaulu, basi na wewe ni katika wale minal faizin. Ndio nzuri. Ndio maana ametangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudusi, anasema mwanadamu yeyote akawa na subira akamtegemea Mungu, baada ya Mungu kuchukua kipenzi chake ambacho mwanadamu anakipenda sana, edha mke, mtoto, wazazi na familia kwa ujumla, yeye akasubiri na akamtegemea Mungu kama ndio mlipaji, basi Mungu anaahidi kwamba hakuna malipo zaidi ya kumlipa pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tuwe miongoni mwa watu wa peponi. Kwa hiyo ndugu zangu, mtaona umuhimu wa subira ni kubwa sana. Lakini pia tuangalie hadithi ya Anas radhiallahu anhu qala, asema kana ibnu li Abi Talha, alikuwa mtoto wa Abu Talha yashtaki, anaumwa, alikuwa anaumwa. Abu Talha alipomwona mwana anaumwa, basi amekaa kumwangalia angalia pale na hivi na hivi. Fakharaja Abu Talha, baadaye Abu Talha akatoka. Sisemi vizuri eh? Baadaye Abu Talha, sahaba huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipotoka Abu Talha huku nyuma sasa, faqubida sabii, yule mwanaye alikuwa anaumwa akafa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wakati mtoto kafa, Abu Talha hayupo, lakini mkewe Ummu Sulaim alikuwepo. Peleka vizuri, sikizeni vizuri. Yule akamwacha, akaingia ndani, akajipamba vizuri, akaoga, akajitia manukato vizuri kabisa, akatulia. Falamma rajaa Abu Talha, Abu Talha aliporejea nyumbani akamwangalia mwanaye katulia vizuri. Tazama, faqala Abu Talha akasema kumuuliza mkewe Ummu Sulaim, ma faala bini, mbona mwanangu katulia sana, amefanya amekuwaje?
Angalieni wanawake wacha Mungu, angalieni wanawake wacha Mungu. Mama huyu kafiwa na mwanawe, mumewe Abu Talha hayupo, kamtengeneza vizuri, kamlaza vizuri, kaingia bafuni, kaoga vizuri, kajipura vizuri. Falamma rajaa Abu Talhata, Abu Talha aliporejea nyumbani, qala ma faala bini, kijana amekuwaje? Mbona anatulia sana? Qalat Ummu Sulaim, Ummu Sulaim akasema kumjibu mumewe ambaye ni Abu Talha, akamwambia huwa askanu ma kana, akamwambia mwache tutulie, kwa sababu ametulia kuliko alivyokuwa ametulia mwanzoni. Ile kazuri. Abu Talha aliposikia maneno haya akajua mwanae labda amepata nafuu mno, kwa hiyo usingizi umempitia. Kumbe mwanawe kafa. Tuseme la ilaha illallah. Faqarrabat ilayhi al-asha, Ummu Sulaim akamtengea mumewe chakula cha jioni. Chakula cha usiku kinaitwa al-ashau. Swala ya Isha inaitwa al-ishau. Nzuri. Faqarrabat ilayhi al-ashau, akamtengea chakula cha jioni. Fataasha, Abu Talha akala chakula vizuri kabisa. Eleka vizuri. Baada ya kula chakula, Ummu Sulaim akaandaa mazingira ya kulala. Akaandaa mazingira ya kulala. Wakaingia chumbani, wakapumzika. Wakati wanalala, Ummu Sulaim anajua kwamba mwanae kafa, lakini Abu Talha hajui kama mwanae kafa. Subira sio subira? Subira sio subira? Walipopanda kitandani kutulia, thumma asaba minha, Abu Talha akamtumia mkewe. Lugha hii inaeleweka vizuri? Tunazungumza lugha za adabu. Abu Talha akamtumia mkewe. Kwanza tuweke nukta hapo. Tuweke nukta hapo. Leo mwanamke gani ambaye mwanaye anaumwa, sio kafa, anaumwa tu kachemka na homa na hivi na hivi, alafu mhitaji afu awe tayari, yupo? Atuseme kweli, yupo? Kwamba mwana Abu Talha falamma faragha, alipomaliza tendo lile, sasa qalat, akasema Ummu Sulaim kumwambia Abu Talha, waru sabia, kwamba mstirini mtoto. Tuseme la ilaha illallah. Baada ya kumaliza akamwambia waru sabia, mstirini mtoto. Hapo ndipo Abu Talha akashtuka.
Na ipo hadithi nyingine ama riwaya nyingine, Abu Talha alisema maneno kama namna gani, mke wangu umeacha mpaka nimejichafua nikafanya niliyoyafanya, vipi na kuwaje? Sawa sawa. Falamma asbaha, palipo pambazuka, asubuhi imefika, Abu Talha akaondoka akaenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa akhbarahu, akamweleza Mtume yale ambayo yamejiri nyumbani kwake. Kwa uchamungu na subira aliyokuwa nao yule mama, baada ya kuhadithiwa, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alishtuka, akamuuliza Abu Talha, a'rastum lailata, hivi pamoja na tukio hilo mmefanya jambo? Simeleka vizuri kwamba unanihadithia ilikuwa hivi na hivi na hivi, na mkeo alikuhadithia baada ya kufanya jambo. Umu Sulaim akasema na Abu Talha akasema naam, ndiyo kanihadithia baada ya kuwa nimekwisha kutumia. Nini majibu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Abu Talha? Alichosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwaombea dua Abu Talha na mkewe Ummu Sulaim. Akamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma barik lahuma, ee Mwenyezi Mungu Mola wa haki, hawa tayari wamefisha mtoto. Sasa tayari wamefisha mtoto, kwa hiyo Allahumma barik lahuma, ee Mwenyezi Mungu, kwa hilo jambo ambalo wamelifanya usiku, basi jalia wapate mtoto. Sema la ilaha illallah. Huyu ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume akaombea dua akasema, Allahumma barik lahuma, ee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajalie hao kwa tendo lao hilo la usiku, midhali wamekwisha wanyang'anya kipenzi chao, basi kitendo hicho Mungu jalie mimba imeingia na wapate mtoto. Kwa dua hiyo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ujauzito uliingia na kweli akazaliwa mtoto. Sasa mama yule ujauzito uliingia, hatimaye ukakua, lakini mwisho wa siku fawaladati ghulaman, akazaa mtoto wa kiume. Sasa alipomzaa mtoto wa kiume, faqala li Anas, asimulia sasa, faqala li Abu Talhata, Abu Talha akanambia mimi, ihmilhu hatta ta'tiya bihi nabii sallallahu alaihi wasallam, mbebe mtoto mpaka tuende naye kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik, Anas akambeba yule mtoto, wabatha ma'ahu tamarati, wakabeba na tende. Yule mtoto mchanga akabebwa, wakachukua na akiba ya tende wakaenda nayo kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amaahu shay'un, mmekuja na mtoto nimemuona, mtoto nimemuona. Je, kuna domoni? Mtume akaanza kuzitafuna zile tende. Thumma akhadhaha min fihi, kisha Mtume zile tende akazitoa mdomoni mwake. Faja'alaha fi fi sabii, akachukua zile tende baada ya kutoa mdomoni mwake, kisha zitafuna, Mtume akaziingiza katika mdomo ule mtoto. Thumma hanakahu, kisha Mtume akaanza kuzisugua zile tende katika mdomo nani? Wasamahu Abdullah, na Mtume ndio akatoa jina kwa mtoto, akamwita huyu ni Abdullah, ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunasoma kwamba mtoto huyu alikuwa, na baada ya kukua alioa, baada ya kuoa alizaa watoto 9, na watoto wote walikuwa ni hafidhul Qur'an. Kwa dua ya Mtume na kwa baraka kitendo cha Mtume kumsugua tende yule, alikuwa anampa baraka zake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, huu ni muda wa adhana, naomba paadhiniwe baada ya adhana. Na ndugu zangu, mtaona namna gani mwanamke huyu alivyokuwa ni mcha Mungu, lakini alikuwa na subra, mambo yake yote akayategemeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaqini yake ilimtuma kwamba huyu mtoto kapewa na Mungu na huyu mtoto kanyang'anywa na Mungu. Kwa hiyo yeye hana la ziada bali kumwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matokeo yake Mwenyezi Mungu kampa mtoto bora zaidi, na amezaa watoto 9. Watoto wote 9 walikuwa ni mahafidh al-Qur'an na alikuwa ni wacha Mungu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu, nakusihi sana juu ya swala zima la subra. Mwanadamu ili afanikiwe lazima awe na subra. Leo kuna watu muda si mrefu, tarehe ngapi leo? Islam 29. Hatujajua leo mwezi umeandama au kuandama. Kama hatukuona pengine tukasikia baadaye. Yawezekana kesho inshallah ikawa ni Shaaban au kesho ikawa ni Rajab 30. Lakini ikishaingia Shaaban tutaanza nyudhuru nyingi, kila mmoja anaumwa sasa. Kwa mwaka huu bwana, sijui ya Rabbi, Mungu anisaidie niweze kufunga mwezi wa Ramadhani, lakini sijui. Sasa yote hii ni kukosa subira. Yaani kuna mtu anaona kuanzia asubuhi mpaka nimezama, kama na watoto wadogo pa nyumbani, kuna futari daku libaki usiku, limetiwa tu la nazi, mtu akili inaruka, ana bora na yeye agonge asubuhi, maana ana madonda na yeye. Yote hii ni kukosa subira na ni mtihani mkubwa sana kwa Waislamu. Lakini huyo huyo ambaye kalalamika sana kwamba anasumbuliwa na madonda, baada ya Ramadhani anakula mpaka pilipili. Tena kwa sherehe na pilipili ziko hapo, utafika changia. Lakini mwezi wa Ramadhani alikuwa madonda huyo, na alikuwa hafungi. Yote haya ni Kukosa uchamungu, lakini pia kukosa subra. Inshallah tusome hadithi mbili tuulize maswali. Hadithi ambayo imepokelewa na Anas bin Muadh, Muadh bin Anas radhiallahu anhu, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume asema, man kadhama ghaidhan, yeyote ambaye ana uwezo wa kudhibiti hasira yake, sawa, yeyote ambaye mwenye uwezo wa kudhibiti hasira zake, amechukizwa na akachukia kweli kweli, ameghadhibishwa na akaghadhibika kweli kweli, wa huwa qadirun ala an yunqidhahu, lakini anao uwezo wa kumfanya chochote yule ambaye alimkasirisha. Vizuri, anao uwezo wa kumfanya chochote yule ambaye kamghadhibisha, lakini akaziwia hasira yake. Daahu Allahu ta'ala ala ruusi alkhalaiq, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atamuita mtu huyo mbele ya viumbe wote siku ya Kiyama. Nataka vizuri. Kwa nini amwite? Kwa jambo kubwa ataka mlipe. Mwenyezi Mungu atamuita mbele ya viumbe vya Kiyama, kuna jambo kubwa ataka mlipe. Lipi hilo? Hata yukhayyiruhu min al-huri al-'ain ma shaa, ataitwa ili achague hurul ain yoyote peponi anayotaka. Ndasemaje? Nani hataki hurul ain? Ambaye hataki hurul ain nani anyoshe mkono? Sharifu, wewe unataka? Anasema hata yukhayyiruhu min al-huri al-ain ma shaa, ili anaitwa ili aambiwe achague hurul ain yeyote anayemtaka. Tena wakati anaambiwa ni fahari kubwa mbele ya viumbe wote waone, achague chombo cha namna gani? Na Bwana Uthman, unasemaje? Wewe hutaki? Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie subra. Rawahu Abu Dauda wa Tirmidhi wa qala hadith. Mwanachuoni mmoja akasema kwamba subira ni chungu, subira ni chungu, lakini mwisho wake ni tamu kuliko asali. Mwanzo wa subira ni chungu sana subira, lakini mwisho wa subira ni tamu kuliko asali. Kwa nini? Ambayo mwanadamu hakuyategemea kuyapata, lakini kayapata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumalizia, tulizie hadithi ya Abdurrahman bin Sakhar bimaana Abu Huraira, anna rajulan qala linabii sallallahu alayhi wasallam, mtu mmoja alisema kumwambia Mtume, ausini, Mtume niusie. Yani mtu mmoja akamwambia Mtume, anaambia ausini, Mtume niusie. Sikiza usia wa Mtume sasa. Usia wa Mtume alimwambia, la taghdab, usikasirike, usiwe na hasira, kuwa ni mtu mwenye subra.
Faraddada mirara, hakuacha kulikariri neno hili kwamba niusie ya Rasulullah. Mtume amwambia la taghdab, usikasirike. Kisha niusie ya Rasulullah, Mtume anaendelea kumusia. Mtume amwambia la taghdab, usiwe na hasira, kuwa na subira. Rawahu Bukhari, hadithi hii ipo na Bukhari. Wabillahi wa salihin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni kwenye maswali.